Ndani ya uwanja wa Ushirika ambapo masaa machache yajayo tutakwenda kushuhudia mbungi ya kukata na shoka kati ya wenyeji Polisi Tanzania dhidi ya wageni Simba Sports Club, na itakuwa ni mchezo wao wa 19 kwenye ligi kuu ya NBC, ikiwa Simba Sports Club katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya pili huku wakiwa na alama 40, lakini kwa upande wa Polisi Tanzania katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya 9 wakiwa na alama 23. Tukiangalia tofauti hapo ni 17. Naona hapa washabiki wamekuwa ni wengi kwelikweli na wanaendelea kumiminika ndani ya uwanja wa Ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro. Habari ya wewe?
Nusu. Salama kabisa.
Mzima? Hata mbona nataka kukushambulia, naona kama vile wewe oya oya, yani umekuja hapa tunasema mechi haikuhusu, haikuhusu vipi?
Mimi mzima kabisa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu
Hata kamera yetu sisi ipo huku. Au unageukia huku?
mimi nimevaa jezi ya Yanga. Ndio maana wanataka kunishambulia. Lakini niko tayari kushambuliwa kwa sababu ni mshabiki, najiamini. Mimi mjasiriamali najiamini kabisa. Lolote litakalokuja mimi napambana nalo.
Mapema sana umekuja Ushirika hapa, bila shaka umekuja kumwangalia mtani wa jadi. Au leo unashabikia timu gani wewe?
Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania? Sio mtani wako? Kwa nini Polisi Tanzania?
Kwa sababu naipenda ile timu.
Wewe unaishi wapi hapa?
Mimi naishi Moshi.
Unaishi Moshi. Ukiangalia Polisi Tanzania performance yao na ukiangalia Simba unahisi mambo yatakuwaje leo? Simba atatoboa?
Kwa sababu ni mpira, huwezi jua. Lakini mimi na imani Simba leo hatatoboa. Ndio mchezo mimi ninavyoangalia.
Anapoteza kwa goli ngapi?
Moja tu sinafunga leo moja. Moja tu.
Anafunga nani? Nani? Tulieni. Tulieni. Jamani tulieni. Hapa sikilizeni. Huu mchezo hauhitaji hasira au vipi eh? Soka ni burudani au vipi eh? Hapo mtu msimchagulie pa kushabikia jamani, mbona mnakuwa korofi? Sasa huyu wewe unataka umjibu vipi? Wewe usimjibu. Wewe muache mwenetu. Unajua subiri kwanza. Ujue hawa Yanga wanawapenda Simba ujue. Tunakubaliana hapo?
Mimi najua.
Si mnaona wamekuja kuangalia? Au vipi?
Yaani wamekuja kuangalia burudani. Burudani iko Simba. Hata wao wanajua burudani iko Simba. Kimoyo moyo kabisa anasema Simba ni hatari. Lakini sasa tutafanyaje? Wamemfuata Manara. Huyu alikuwa ni Simba, namjua ni Simba lakini kamfuata Manara. Kwa hiyo huyu sio shabiki wa Yanga wala sio shabiki wa Polisi, ni wa Simba. Tunamkaribisha tu, asiwe na wasiwasi.
Wanakuja kutuvurugia hawa wananchi.
Shughuli yenu au vipi?
Shughuli ni yetu. Sawa, wanatafuta nini hapa? Shughuli
Wamekuja kuenjoy soka.
Waje waenjoy, lakini tusiwaone wakiongea.
Wasiongee kwa sababu gani?
Wasiongee kwa sababu leo Moshi ni yetu, wala wasiongee. Midomo leo ni yetu, si wana Simba.
Haya, wewe mwana Simba sasa ongea, uwanja wako, tamba baba.
Uwanja ni wa kwangu kweli, ndio. Simba naupenda mimi, mshabiki damu. Simba oye! Simba oye!
Tunasema mambo haya yanapatikana Ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro, ndani ya uwanja wa Ushirika. Hapa nakutana na warembo kwelikweli ambao wanasubiria kuangalia mbungi kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko vizuri?
Uko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Helena.
Bwana Helena, we naona nikiangalia hapa hii t-shirt ujue na rangi nyingi. Sasa sijajua mwenzangu nawakilisha timu ipi.
Mimi Simba.
Ah, we Simba. Na kujali wala nini?
Sijali.
Helena anatokea wapi?
Mimi hapa hapa Moshi.
Hapa Moshi Kwa maana hiyo wewe ukiangalia ile Simba afu ukiangalia Polisi Tanzania ambayo ni timu yako ya nyumbani, ujue hapa Polisi Tanzania eh?
mjini.
Unahisi kwamba leo mambo yatakuwa vipi hapa?
Nakwambia Simba tatu. Tatu.
Simba unashinda tatu.
Tatu. Tena leo tumemwonea huruma usoni wa hapa hapa.
La sivyo isingekuwa hapa.
10. Tunatujua mambo yetu.
10 zote hizo.
Tunatujua.
Helena, hebu subiri kwanza. Kwani wewe unamwaminia nani zaidi pale Simba mpaka unasema huyo?
Kuna Sako, Bernard, Kagere, tutake nini tena?
Jamani, au muombe nini tena?
Hamna.
Kuna kingine?
Hamna, tunaiombea tu ushindi.
Haya, Helena, acha niongee na shoga yangu mwingine hapa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Regina.
Regina, mbona kama una aibu Regina? Moja kati ya majina ya warembo sana. Regina, unajua hitu tu mtu Regina, si unajua?
Ndio.
Ah, Regina wewe Simba pale unamkubali nani sana?
Namkubali Sako.
Sako. Ndio. Weka style ya Sako kwanza ushangiliaji.
Hiyo.
Hiyo.
Inanyunyiza hiyo. Regina, wewe unahisi matokeo leo atakuwaje hapa?
Be.
Matokeo unahisi leo atakuwaje?
Atakuwa 4, tunapiga mtu 4.
Mnampiga mtu 4?
Ndio.
4 bila.
4 bila.
Regina, mbona kama hivyo waonee huruma polisi?
Hapana, hatuna huruma.
Regina anasema hapana huruma. Leo mimi naongea kwanza na warembo hapa ndani. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Glory, wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe Simba Sports Club.
Yeah.
Yaani ukichana kwenye moyo damu inamwagika namna hii Simba.
Kabisa kabisa kabisa.
Regina, hebu niambie, ukiangalia kikosi chako cha Simba na ukiangalia Polisi Tanzania, unahisi itakuwaje?
Mambo ni moto sana. Kama ukimwangalia pale Bwalya, Kagere, ukimwangalia pale Sako. Tukija kwa mzee wa Locomotive Chama. Wewe unaonaje hapo?
Sasa na Glory, wewe ukiangalia katika Simba pale style ya nani ya ushangiliaji inakukosha kweli kweli?
Kwenye ushangiliaji? Mimi mwenyewe ni mwamba. Wa kwanza pale mambo ya
Nani yani unamkubali Simba ile style yake unasema yule bwana akifunga mimi nakuwa na enjoy kutokana na style yake ya ushangiliaji.
Kagere.
Ipi hiyo? Tupi ya Kagere. Kagere ashangiliaje? Hiyo hapo. Bwana fresh sana hiyo hapo. Bwana ni warembo ambao nikutana na mrembo mwingine twenzetu. Mimi nasoma libango limeandikwa Bosi Mo Dewji. Mungu akupe miaka 10,000 ya heri, umetuheshimisha mjini. Wachezaji wote na benchi la ufundi peponi wote. Hamna baya. Wote hawana baya. Unaitwa nani? Unaitwa nani shogangu?
Jambo.
Bosi Mo kawaheshimisha wango.
Mjini hapa
Sasa mbona unaona aibu?
Sioni aibu.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Fatuma, unaishi wapi wewe?
Naishi Moshi.
Unaishi Moshi. Fatuma, ukiangalia unasema Bosi Mo kawaheshimisha sana. Wachezaji wote wako vizuri, benchi la ufundi liko vizuri.
Wako wani naenda peponi wote hawana baya hata moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Yaani hamna kuhesabiwa.
Kwa nini lakini?
Wanatuheshimisha, tuko kimataifa sasa hivi. Sisi tunaongelea habari za kimataifa. Si watani zetu ni hao wanaitwa nini?
Orlando.
Orlando. Wale ndo watani zetu sasa hivi. Hiyo tarehe 17 Kenda Mari wale.
Orlando.
Sasa unakuja kutufananisha na watu hapo hapo Jangwani wenyewe, kwanza matope, mvua ikinyesha watoki pale.
Lakini yeye wenyewe si wana Kariakoo Fatuma.
Ngalawa. Alafu kingine sasa hivi ile imekuwa timu ya wafugaji, wanatakiwa sasa hivi vile viwanja vyao waoteshe majani ya ng'ombe.
Bwana wafuge. Si zawadi.
Hapana, zawadi.
Kwani nyinyi mkipewa zawadi ya mifugo hampokei?
Sasa yule Mayele mwisho wa siku atashindwa kucheza, ataanza kukatia ng'ombe. Maanake atakuwa na majukumu mengi.
Haya bwana. Fatuma huyo, maneno ya Fatuma haya. Shukrani sana. Wacha tuendelee kuzungumza. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Anaitwa Deo Gracias.
Unaitwa Deo? Deo, mapema tu. Uko zako ndani.
Ndio.
Unatoboa?
Natoboa.
Kipi kinakupa ujasiri?
Yani ujasiri ninao kwa sababu Simba ni siku zote, yani hata akiwa nyikani lazima achukue mnyama.
Lakini wenzenu wanasema kwamba eti nyinyi katika mechi za kimataifa mnafanya vizuri. Mkija katika ligi ya ndani eti bwana mnakuwa mnafanya vibaya, wanasema hivyo eti.
Sasa timu ya huku ya hapa nyumbani ni mazoezi tu. Kimataifa ndo tunapiga mzigo. Kwa hiyo huku tukicheza hapa nyumbani, yani mazoezi tu hayo, madogo madogo.
Waona Polisi Tanzania leo mazoezi.
Ni mazoezi tu hayo.
Sasa mazoezi mnatoboa vipi sasa?
Mazoezi lakini lazima tutoboe. Kwa hiyo mazoezi lazima, yani hapo ndio show.
Aya, huyu bwana naye kauliza, anasema sasa kama mazoezi mnatoboa vipi? Bwana wewe nani waitwaje?
Mimi naitwa Bakari Asmani.
Bakari, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Polisi.
Hawa Polisi. Hawa wanasema kwamba leo nyinyi Polisi Tanzania, Simba wanafanya mazoezi kwenu. Wewe unakubaliana nao?
Hamna, sikubaliani na kitu kama hiko.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwanza si tupo nyumbani, kwa hiyo tuna advantage kubwa. Halafu isitoshe uwanja si tumeuzoea. Kwa hiyo Simba wao ina maana watacheza kwa kujilinda, lakini kwa ushindi ni ngumu. Yaani si tuna nafasi kubwa ya kushinda kuliko Simba.
Goli ngapi sasa mnafunga?
Tunashinda goli moja. Moja bila.
Hilo moja anashinda nani?
Na yoyote tu.
Haya bwana, wacha tuone. Matokeo vipi?
4-1.
4-1 wewe nawe.
4-1. 4-1.
Mbona nyewe kwa wenyewe mnakinzana? Huyu anasema 4 hapana.
4-1.
Kwa nini 4?
Kikosi kipana. Kikosi kipana. Polisi wanafanya nao mazoezi kawaida, lakini 4-1 nawakalisha jamaa.
Kaka wewe umebisha. Huyu kaka kabisha, sogea kwa hapa kidogo. Kasema 4 haiwezekani bwana. Waitwaje?
Naitwa Kidavu Ramadhani.
Sasa mbona sasa sauti ilikuwa ipo kubwa, sasa hivi nimekuletea kipaza sauti ndogo.
Hapana, mimi ni Simba. Mimi ni Simba.
Ongea tuone.
Yaani hawa wana polisi sio nao ni wabovu. Hapana.
Yaani hebu kwanza tuwekane sawa hapo. Ni wabovu au hapana? Yaani hebu weka sawa.
Ni wazuri, ni wazuri. Kwa hiyo hatuwezi kuwapiga goli 4, lakini watakutana na goli hizo za uhakika. Tena la kwanza likisababishwa na Morrison hapo.
Nani? La pili?
Wakili Msomi.
Wakili Msomi. Haya bana. Aha, nipe hiyo.
Hii nakupa. Na utanitafuta baada ya
Subiri kwanza. Unanipa, nikiona nafaa nitaishi nayo. Nikiona haifai nitaachana nayo. Tuendelee.
Sikiliza hii. Hii amini usiamini, utanitafuta baada ya mpira. Tunawagonga 2, mabomu ndani, waje uwanjani.
Eka akiba maneno, unaitwa nani?
Naitwa Joakim Kawiche.
Utakaa maeneo gani hapa? Subiri. Nataka nijue utakaa kwa wapi ili mimi baadaye nije
pale karibu na nguzo ya umeme pale, ile pale nguzo ya umeme.
Ya kwanza ya pili.
Hii ya kwanza. Asikati umeme, asikati umeme. Yaani mimi nakwambia mabomu ndani, njoo uwanjani tupige football.
Nitakuja. Nimeambiwa kuna dozi ambayo itatolewa. Bwana inaonyesha unaitaka kweli maana tuendelee.
Bwana, game itakuwa ngumu sana. Tunapiga moja tu. Tena tunapiga dakika za mwisho. Dakika za mwisho.
Kuanzia huku kipindi cha kwanza chote kinaisha.
Kinaisha.
Kwa kwenye 89 kule kule.
89 dakika za kuongeza kule. Tunawapiga dakika za mwisho.
Ana furaha. Sasa mbona hivyo jamani? Sasa wewe mwenye vibe mbona hujaja kuongea jamani? Mbona mnamkata wenzenu?
Wewe una Pape Ousmane Sakho, una Bernard Morrison, unashindwa kumfunga Polisi goli 3. Polisi Tanzania anapiga goli 3 tena kwa bila. Una Banda, una Kagere MK14, ni uhakika hapa. Uhakika.
Bana dosi hapa, dosi. Piga kelele. Piga kelele.
Zote huwa wanasema mwamba ngoma
Dosi hapa, hii hapa. Unaiona hiyo?
Ngoja kwanza.
Hii ndio yenyewe bwana hii.
Pape Ousmane Sakho.
Pape Ousmane Sakho, sema kwa nguvu. Hii ndio kila kitu hii. Unaona eh? Alafu ukigeuza huku tunao timu kamili. Tunaenda kufanya mambo yetu leo. Wale wamezoea kulenga risasi, sisi tumezoea kulenga magoli. Au sio wazee?
Sasa ngoja. Tulia kwanza. Yaani wewe umeonyeshwa mchezaji wa Simba. Wewe umekaa hapa na mashabiki wa Simba. Alafu ukasema huyu nani, mbona kama simjuagi? Wewe shabiki wa timu gani bwana?
I say mimi ni Simba damu damu.
Sasa utakosaje kumjua Sakho?
I say maadui waishi nao, tunaishi nao hivyo hivyo. Mimi ni Simba damu damu. Dadangu. Yani hao.
Haya, ni moja kati ya burudani ambazo zinapatikana ndani ya uwanja wa Ushirika Moshi, na kama unavyoona hapo, hiyo ni vibe kutoka kwa washabiki wako ndani huku, ni burudani zinaendelea hizo, watu wanaserebuka kwelikweli, rumba zinachezwa. Ndivyo ambavyo washabiki wa Simba Sports Club wanavyoserebuka kuashiria kwamba wamejipanga na naiamini klabu yao ya Simba kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Polisi Tanzania. Ni saa 10 za jioni tutakwenda kushuhudia mtanange huo. Je, ni nani kuondoka na pointi 3 ama sare, ama ni nani atazikosa alama zote 3? Wacha tuone namna ambavyo mambo yatakuwa. Wana Simba wamechangamka, wana Simba kumekucha, wana Simba wamecharara. Naweza nikasema hivyo. Timu za michezo zinasema kwamba hawataki masihara. Hilo ni vibe kweli kweli la wana Simba, wameamua, wanasema vibe lote ambalo umeliona mtazamaji wa Mpenja TV kutoka hapa Ushirika Moshi, nimeambiwa ni kutoka Kwa kikosi cha maangamizi washabiki wa Simba Sports Club. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu pamoja na Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Mko vizuri Simba eh? Polisi Tanzania je? Hayo. Amna polisi vipi? Mtaka.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.